إنما الأعمال بالنيات.
Abdullah ibn al-Mubarak rahmatullahi ta'ala alayhi, huyo ana kisa, na kisa chake ni kwamba kana fi kulli am yahuj, kila mwaka afunga safari yeye na watu wake wanakwenda zao haji. Min Maru, alikuwa akiishi Maru. Maru ni kijiji, kitongoji kinapatikana katika mji wa Turkmenistan. Fakana yusafir min hadhihi albalda ila Makkah fi kulli am lilhajj. Mwaka huo alitoka kafunga msafara, wakenda. Wakifika njiani tawakafu, akasimamisha msafara, akasema hebu hapa tupumzikeni kidogo. Kisa hiki amekitaja Imam Ibn Kathir fi Al-Bidaya wa Nihaya juzu ya 9. Akasimama Abdullah ibn Mubarak, yeye na msafara wake na watu ambao wanafuatana nao, na yeye ndiye amiri wa ule msafara. Wakaweka chakula, wakala, walillahi alhamd, wakamaliza. Wakati wa kuondoka kuendelea na safari yao ya kuelekea Makka, mmoja katika wale walioko katika safari alikuwa na ndege, amemchukua anafuatana naye, ndege huyo kuruka. Kufika pale asubuhi, wakiamka kuelekea katika msafara, yule ndege akawa amefariki. Fa akhadha tayr farama, yule jamaa akamchukua yule ndege, maadamu ankufa kazi yake hana tena kazi, ni wa kutupwa. Akamchukua akaenda akamtupilia mbali yule ndege. Wakati wa kuondoka, Abdullah ibn Mubarak alikuwa na hikma. Msafara ukenda, yeye mara nyingi ndiye yuko nyuma, aangalia kama kuna mtu amesahauliwa, aangalia kuna jambo lolote nyuma linawakabili au jambo lolote, fa huwa fi muakhirati alqafila. Akitizama nyuma akamwona kuna mwanamke amekuja, akafuata sehemu ile aliyetupwa yule ndege aliyekufa, akamchukua yule ndege. Fatahajjaba min dhalik, akasema huyu mama, hebu ngoja tuangalie mambo yake, mbona amechukua ndege aliyekufa? Akamfuatilia fuatilia ile mama kwa nyuma, ule msafara unakwenda. Abdullah ibn Mubarak akarudi na farasi wake nyuma, akimwangalia yule mama anakokwenda, akaenda yule mama mpaka nyumbani kwake. Akaingia mama nyumbani, akifika Abdullah ibn Mubarak akabisha mlango, akamwambia asalamu alaikum ya amata, nimekuona umechukua ndege na yule ndege amekufa, kuna habari gani? Mabik, kama wataka kumla huyu ndege ni muharram, liannaha maita hurimat alaikum almaita. Yule mama akamwambia huyu ndege kwangu mimi ni halal. Faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin liithmin. Akamwambia limadha, kwa nini? Amwambia sina hata tembe moja ya chakula tangu leo ni siku ya tatu. Kwa hivyo leo huyu ndege aliyekufa kwangu mimi ni halali namla. Fataajaba min dhalika wa baka. Abdullah ibn Mubarak alikaa saa moja zima pale, akasimamisha msafara, akaanza kulia. Akamwita yule sahibu yake anafuatana naye katika msafara, akamwambia ma indaka min almal, umebeba mali kiasi gani ya huu msafara? Akamwambia ma'i 1000 dinar, nimebeba dinari 1000. Dinari ikhwani, dinari ya dhahabu, si dinar hizi senti za leo. Qala ma'i 1000 dinar, nimebeba dinari 1000. Akamwambia yule sahibu yake udda minha 20 dinara, hisabu katika hizo dinari 20, takfina ila Maru, hizo dinari 20 zitatutosheleza kurudi Maru. Wa a'ti albaqi hadhihi almar'a, zilizobakia zote mpe huyu mama. Fahadha afdal min hajjina fi hadha al'am, hii ni bora kuliko hija yetu mwaka huu. Hii kazi utakayoifanya ni bora kuliko hija yetu ya mwaka huu. Risala anayotaka kutuambia Abdullah ibn Mubarak, ikhwan, ni risala kubwa sana, kwamba Muislamu Anayekabiliwa na ibada ya kukidhi haja ya Muislamu mwenziwe, basi kuitekeleza ibada ile ni kubwa na thamani zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kutekeleza ibada za nafila. Leo walillahi alhamd, tuna Waislamu wengi wanaotekeleza nawafil nyingi, wadhālika fadlullah yutihi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala taqabbali ibada zao. Wenye kwenda hija kila mwaka, wenye kwenda umra kila mwaka, wenye kufanya ibada mbalimbali kila mwaka na nyinginezo na nyinginezo. Lakini ibada ya qada'u hawaiji nas, ikhwan, hii aliyoifanya Abdullah ibn Mubarak qurbatun adhima inda Allah tabaraka wa taala. Sasa hii fiqh aliyoielewa Imam Abdullah ibn Mubarak si watu wengi leo wanayoelewa fiqh hii. Leo Muislamu aweza kuondoka akawacha Waislamu wenziwe, pengine watu wake hasa, hata sio watu wa kando wa mbali, watu wake yeye mwenyewe wako katika shida na dhiki na tabu, akaondoka akaenda akafanya ibada ya umra ya nafila au ibada ya haju an-nafila. Haja faradhi shatekeleza, haja nafila ambayo lao mali ile angesema mimi nawapa hawa Waislamu walio na dhiki, wallahi angewatoa katika dhiki kubwa sana, wala si familia moja au mbili au tatu, familia nyingi fi kulli am. Sasa hawa ni Waislamu ambao wanatoa mali yao katika ibadat an-nawafil, na hali ndiyo hii. Seuze wale Waislamu ambao wanaitupa mali yao katika mambo yasiyofaa. Madha yaquluna inda Allah tabaraka wa taala? Wale wanaoifuja mali yao, yubadhirunaha fi ghairi ma yanfa wa fi ghairi ma amara Allah subhanahu wa ta'ala wa fi ghairi ma yanbaghi al-infaqu alayhi. Ile mali Waislamu wanaoitoa katika mambo yasiyofaa, katika mambo ya kipuzi, mambo ya kijinga, lao mali ile ingewekwa kuja kukidhi haja za Waislamu, ni haja ngapi za Waislamu zingekidhiwa? Haja za chakula, haja za kiafya, haja za kitaaluma za kusoma, haja nyingi ambazo Waislamu wengine hawana pa kwenda, mpaka inabidi wengine waende wakawafuate wasiokuwa Waislamu kuwasaidia. Yasil bilmuslimina alhal ila hadha alhad, inaweza kuwafikia Waislamu hali mpaka katika hadi kama hii. Kisa cha pili, kuna mtoto mwingine mchanga aliyekuwa akinyonya maziwa ya mamake. Wakati ananyonya maziwa ya mama, famarra rajulun rakib ala dabatin fariha, akapita bwana mmoja mbele ya yule mama na mtoto wake anayemnyonyesha. Akapita bwana mmoja pale ambaye alikuwa na hasanu ashara, yani ana sura nzuri, ana haia nzuri, ana mandhari nzuri sana, na amepanda kipando kizuri cha hali ya juu, markab farih, kipando cha fakhri amepanda, anapita mbele ya yule mama na mtoto wake anamnyonyesha. Mama yule akasema, Allahumma ij'al ibni mithla, ya Rabbi, nakuomba umjalie mwanangu kama huyu jamaa anayepita. Tumepita katika kipando cha fakhri, ana haia nzuri, amevaa vizuri, apita na kipando. Yule mama alipomwona yule jamaa akaingiwa na tamaa, na yeye akatamani mwanawe awe kama huyu. Allahumma ij'al ibni mithla. Yule mtoto si wanyonya, wakati wanyonya maziwa ya mamake, aliposikia haya maneno, fataraka thadya, akaacha kunyonya maziwa yule mtoto. Fa aqbala ilayhi, akamwangalia yule aliyepita pale, fanadhara ilayhi, akamtizama yule mtoto yule, akamtizama yule aliyezungumzwa, waqal, akasema, Allahumma la taj'alni mithla, ya Rabbi usinijalie mfano wake. Ingekuwa mama zetu leo ataendelea tena kunyonyesha? Uendelee tena kunyonyesha, huo ndio mwisho wako. Lakini hadhihi min ayati llahi azza wa jalla fima madha, kwa watu waliopita nyuma. Kwa hivyo akaendelea, akarudi yule mtoto kunyonya.
Faraja yartadhi, akarudi kuendelea kunyonya maziwa, akaendelea kunyonya maziwa. Famarrat jariya, akapita baadaye mwanamke, yajurunaha, jamaa wanamburuta, yadribunaha, wanampiga, wa huku wakimwambia yaquluna laha sarakti zanaiti, huku jamaa wanamtwanga wanampiga yule mwanamke, wanamwambia umezini umeiba, umezini umeiba, wanampiga. Wa hiya taqul, na yule bibi wasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Jamaa wampiga. Kuona hali ile, yule mama akasema Allahumma la taj'al ibni mithlaha, ya Rabbi usimjalie mtoto wangu kuwa kama huyu mwanamke. Yule mchanga vile vile akawacha ile maziwa, akamtizama yule mwanamke anayefanywa hali ile, faqala, akasema Allahumma ij'alni mithlaha, ya Rabbi nijalie mfano wa huyu mwanamke. Fatarajaa alhadith. Sasa baada ya hapa mtoto na mwanawe wakabadilishana mazungumzo, wakawa sasa mama zungumza na mwanawe anayemnyonyesha, wanazungumza sasa. Amwambia mwanangu, vipi, mbona pale mwanzo amepita yule jamaa, mandhari yake nzuri, sura yake nzuri ya kupendeza, juu ya kipando kizuri, mimi nikaomba wewe uwe mfano wake, wewe ukasema Allahumma la taj'alni mithla. Kwa nini? Akamwambia mamake, mama, yule jamaa aliyepita pale mwanzo alikuwa ni rajulun jabbar, kwa ni mtu jabbar, hakuwa ni mtu mwenye sifa nzuri, hakuwa ni mtu anayestahiki hadhi yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa uovu wake na takaburi yake na ujabari alionao. Fala yazin inda Allah shay'an, ana thamani yote mbele ya Allah subhanahu. Wewe mama sasa uko unaangalia ile madhari yake ukaghurika. Haya, na yule msichana akamwambia, na yule mwanamke amefanywa dhalili, ametwezwa kwa dhulma, jamaa wanampiga, wamwambia wewe umezini, umeiba. Wa hiya masaraqat wa mazanat, na yule mwanamke hakuiba wala hakuzini. Ndio maana akawa yosema hasbi Allah wa ni'mal wakil, kwa mwanamke safi, na alikuwa na thamani na cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na udhalili aliokuwa nao na udhaifu, amefanywa mtwevu na dhaifu na dhalili, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na cheo. Kwa hivyo ndio mimi nikatamani kuwa kama yeye. Kwa hivyo ikhwani, risala tunayoitoa katika hadithi hizi tatu tukizijumlisha zote kwa pamoja ni kwamba Waislamu hatutakiwi tutizame madhahir peke yake, wala watu hawatakiwi kughurika na madhahir, na mifano katika Qur'ani tunayo mingi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.